Kama Chama kwenda Yanga, sidhani kama ni ukweli kama Yanga wanaweza kumnunua Chama.
Mchezaji yoyote ukimgea hela nyingi lazima akubali kwenda timu. Kama Mayele alivyoenda huko naniliu.
Wachezaji wengi wa Simba wazuri tu.
Kwa sababu Simba yenyewe tu wakimtoa huyo Chama sijui Kibu, wakimtoa wenyewe tu hiyo timu itabaki hamna timu tena ni. Yaani itakuwapo timu yani ipo kama Mtibwa tu yani.
Kuna mechi ile ya juzi ile, Yanga walikuwa wanamshikashika sana Miquissone. Wanajua dakika zozote tu anaweza kabadilika. Mbona Yanga wanafungwa na EF? EF na Mashujaa hivi bora.
Sasa mbona EF tulimpa 5 yule?
Bwana ndugu zangu, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Au unafuatilia mpira?
Ndio sawa.
Wewe timu gani?
Mimi Simba.
Na wewe?
Yanga.
Kwa hapa tuna Simba, tuna Yanga, si ndio? Hivi unamjua Kibu?
Ndio.
Unamjua Chama?
Ndio.
Sasa hivi kuna upande wa usajili, wa dirisha la usajili sasa hivi tunasema kwamba Chama anataka kuondoka Simba pamoja na Kibu Denis pia anataka kuondoka Simba. Unajua hilo?
Nalifahamu.
Unalizungumzaje hilo swala?
Kama mimi ninavyojua sijui kama ni kweli au ni uongo.
Okay, hujui kama
Chama kwenda Yanga, sidhani kama ni ukweli kama Yanga wanaweza kumnunua Chama.
Ila ndio status zinasema hivyo kwamba Yanga inabidi aondoke, Chama inabidi aondoke aende Yanga.
Yes.
Wewe unahisi kabisa kutakuwa na timu hapo?
Kwa ubaya timu ndio, timu itakuwepo. Maana kuna wachezaji wengine wazuri tu wapo.
Kumzidi Chama na Kibu Denis?
Sisemi kama kumzidi, wapo wengine wana uwezo.
Unajua kabisa sasa hivi first 11 huwezi kuwakosa watu kwenye timu ya Simba.
Ndio.
Unajua hilo? Bwana mambo?
Poa.
Sasa hivi kuna issue moja ya Kibu Denis na Chama kwenye upande wa Simba. Kwamba nyie Yanga sasa mnataka mwapole wenzenu.
Sio tunawapola. Kama mkataba wake umeisha, anatakiwa kuondoka au yeye mwenyewe aongeze mkataba.
Ila kwa upande wa Kibu Denis pia kashaongezewa mkataba na masharti yote Simba washayatimiza. Ila bado anaikaika na nilio ya kama anagoma goma kusaini mkataba hivi, kama Yanga mmempandia dau.
Mchezaji yoyote ukimgea hela nyingi lazima akubali kwenda timu. Kama Mayele alivyoenda huko naniliu. Hivyo hivyo aliwekewa hela kubwa na akaondoka. Hata Faisal naye kaondoka Simba kaenda Azam kwa sababu aliwekewa hela kidogo akakataa, afu akawekewa hela kubwa akakubali.
Wewe unaamini kabisa kwamba Yanga wakina nilio Simba, I mean Simba wakiwatoa wachezaji unafikiri Simba tena watakuwa na nguvu tena?
Kwa sababu sio mchezaji peke yake tu anaocheza. Hata Ngoma naye anacheza vizuri mbona.
Kwenye first 11 ukizungumzia Simba unawazungumzia Kibu Denis, kuna Chama pia ndani. Sasa vipi kama akiondoka hao?
Akiondoka timu inakopo lazima itashuka sana. Labda wasajili tena wachezaji wengine.
Wewe unafurahia au wachezaji kuchukuliwa na nyie au una mind ya wachezaji kwamba waendelee kubaki huko huko tuendelee kuwaonyesha?
Si tunataka, yani Gamondi mwenyewe labda akubali kumchukua Chama au Kibu.
Ila umeona wewe kama wewe unataka watu waje Yanga.
Uwezo kachaguliwa kwa sababu hauwezi kumweka Pacome nje au Aziz Ki. Kwa sababu Simba yenyewe tu wakimtoa huyo Chama sijui Kibu, wakimtoa wenyewe tu hiyo timu itabaki hamna timu tena ni. Yaani itakuwapo timu yani ipo kama Mtibwa tu yani. Kwa sababu timu yenyewe tu tumeichapa 5-2, yani ile siku kwanza kutufunga 2 tu wenyewe ilikuwa bahati yani.
Kwa mmechapa 5 pamoja na Kibu na Chama mwenyewe yote huko ndani.
Yupo humo humo ndani na Kibu yeye mwenyewe humo humo. Kwanza pale kuna ya ukwasi, Kibu hakuenda.
Kwa kwamba jamaa kwamba akishachukuliwa tena ngapi zinakuja kwenye wakicheza Simba na Yanga tena?
Ukicheza unaweza ukapiga hata 10 wale. Kwa sababu ile siku yenyewe tu 5 zilikuwa zinakaribia, sema Pacome hakuwepo, alikopo kaumia hapo.
Ndugu wangu jamaa mwenzako anakutambia ujue.
Hamna, anaenda kutamba ila akae kujua kama kuna Onana.
Anakutambia mwenzako.
Kuna wachezaji wengi wa Simba wazuri tu.
Ambao wanaweza kuifunga kweli na niliu.
Kuna mechi ile ya juzi ile, Yanga walikuwa wanamshikashika sana Miquissone. Wanajua dakika zozote tu anaweza kabadilika. Maana kuna mshikashiko alikuwa anamuogopa.
Bwana nakwambia mwenzako anaogopa Miquissone kweli ndugu yangu.
Sasa pale ulikuwa mshika pale. Kwanza hata Aziz Ki mwenyewe pale mlikuwa mnamkatakata.
Haya, sambona yule pale Hussein Kazi alivyo Aziz Ki alivyochukua mpira akaanza yeye kumkimbiza, afu akashindwa kufanya chochote, akaamua mkate tu mpaka penalti yani. Yaani hapo wenyewe Simba ni nyie mkimuuza Kibu sijui Chama sijui nani, ili timu yenyewe itakuwepo yani hivyo hivyo kufungwa kule kule. Mnatokea Onana mechi ile juzi alichezaje? Alichezaje? Mashabiki wengi wanamsema sema anacheza vibaya. Yaani Onana kuna muda anawaka na kuna muda mwingine hawaki. Yaani anakupa vile vile yani tu. Kuna muda akishinda magoli yake anachekesha.
Bwana kwa kabisa ila mnaofanyia Yanga bwana, ndugu zenu sio vizuri jamani.
So hivyo si wenyewe kuna muda
Kutakuwa tena hakuna Kariakoo dabi kama mtachukua wachezaji wawili ndugu zetu jamani.
si wenyewe zamani hivyo hivyo tulikuwa hivyo hivyo wanatufunga sisi tunanyamaza tu, lakini kupo muda na muda. Huyu anasema sijui Miquissone, sijui nani. Haya kaondoka. Alipoondoka mara alipokuwa mara kwanza tu alikuwa mzuri sasa. Yule ndio alikuwa tayari, yani asingeondoka pale. Simba ingekuwa mpaka sasa hivi. Hatari. Yaani mpaka mnafungwa na Mashujaa.
Bwana nakwambia kwamba Mashujaa wanawafunga ndugu yangu, ila Yanga wanatufanyia sio vizuri bwana.
Hamna. Mbona Yanga wanafungwa na EF? EF na Mashujaa hivi bora.
ATF na Mashujaa ipi bora?
Sasa mbona EF tulimpa 5 yule? Tulimpiga 5. Haya aje sasa hivi bado. Bado tunaweza tukamuongeza tena.
EF wamefunga mechi ngapi? Na nyinyi mmefunga mechi ngapi?
Ndio sisi wametufunga mechi nyingi, lakini sisi tumempa nyingi. Haya akiwa tunatoka 2-1. Yaani mechi nyingi zimetoka 2-1 au 1-0.
Bwana unasikia huko?
Mkisema nani? Mmemchukua Okra. Mmemchukua nani? Mkude. Na bado Simba wakasajili vifaa vingine mkavichukua.
Kuonyesha kwamba Simba nyinyi ndio watu ambao mnaona mbali.
Hilo ni maamuzi yao.
Unajisikiaje?
Mimi soka najisikia vibaya. Wao ni maamuzi yao. Kama hawezi kumpangia mwenzako kula, muda kula.
Au sio? Kweli. Bwana dogo ananiambia kwamba huwezi kumpangia mwenzako muda wa kula. Kwa kwamba Kibu au mtu yote Chama waende, dogo ana support. Bwana shukrani wadogo zangu.